Mambo
Poa.
mzima eh?
Mzima.
Ah, pole bwana.
Asante.
Pole sana. Jua kutulia eneo kama hili ukiwa mwenyewe nakuta jua kama hivyo linapiga na nini, na kwa kidogo haipendezi.
Mm.
Ah, mi naitwa Jay. Naitwa Jay. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Na.
Nice name. Perfect name. Safi kabisa. Basi na karibu karibu bwana, huku ndo mtaani kwetu. Kuna namna maybe unaweza ukawa unamsubiria mtu umepotea au nini. Kwa kama kuna shida yoyote usisite kuniambia. Mimi huko ananiita Jay Kontawa. Umeona kwamba maeneo yote haya kidogo yapo kwenye akili yangu. Hapa kwenye nilikuwa naingia kwenye mishemishe zangu nini, kama nilivyokuona nikaona siwezi kumvuka malaika huyu eti nikaenda huko nikamwacha hapa bila kujua ana shida gani.
Asante.
Naye umesema na sema za kweli wewe mrembo.
Eh, Na.
Yaani wewe mrembo fulani afu urembo wako natural. Yaani ile asilia kabisa, hapo hujaweka maskara, hapo hujaweka wanja, hapo hujaweka lipstick. Umeona bwana? Lakini mtoto ukikuangalia hivi mtu unaitika. Mtoto nawe una vidimpo fulani hivi vya mbalimbali. Mungu kakuumba, yani Mungu kakupendelea, kakupa nyama kila upande. Umeona eh? Na mimi mwenzio bila kuficha. Naweza kasema labda mtu unakurupuka au nini, kukuona tu na mimi moyo wangu nyanga nyanga. Huwezi amini. Yaani mpaka ile ni mapenzi haya, mapenzi yana formula mbaya. Ndio hivyo na
Samahani. Halo. Eh, mtaalamu. Bado niko hapa njia panda. Eh, sema naona dawa zako zishaanza kufanya kazi. Huwezi amini, hata sijaondoka hapa nishapata mchumba. Eh. Yaani hapa kilichobaki nasubiri tu hao watu walioniambia ambao watakuwa kufa basi. Ah, bado ya lisali moja. Aya, mtaalamu. Aya. Ehe. Basi kama hivyo. Mi mwenyewe nimekubali.
na
Mwenyewe nimekubali.
kukubali.
Yaani nakupenda pia.
Sasa hapo unanipenda vipi? Wewe unavyonipenda wewe unanipenda vipi?
Yaani tuwe mke na mume.
We dada we. Sasa mbona mapema hivi?
Mapema, sio mwenyewe umefika hapo umeniambia kwamba.
Yaani tumekutana leo tena unaleta hisia hizo kweli? Utajuaje mimi kama napenda vanilla? Au utajuaje mimi kama napenda kulewa tila leo? Acha bwana mapenzi ya hisia hayo ya mapema mapema. Mapema mno. Ila hapa mtu unaweza kuondoka hapa, si ndio? Sababu sasa dada yangu wewe inaonekana utaniwi. Kuna muda mtu unakuwa unatania tu. Unajaribu kuongea na binadamu mwenzio, kuchangamsha changamsha kidogo kinywa. Lakini kama mtu wewe ulikuwa kwenye kazi zako au kwenye mambo yako ni sawa. Kuna muda tu inatokea labda mtu kaja kwa bahati mbaya, labda sio mlengo. Ukamwachia ukaendelea kusubiria mlengo wako. Mwaka mimi nilikuwa napita tu, mwenzio nilikuwa napita.
Kama eti tena mimi nina nia yoyote ya kusema eti labda nataka mahusiano au mke, sina nia yoyote, nipo tu. Yaani mimi ni wasiwasi wangu hapa kwamba naweza nikaondoka hapa, yaani ndo wasiwasi wangu mimi eh? Dadangu. Afu yani mimi mwenzio nilikuwa nakutania, so kama eti nilikuwa serious kivile, kwa hata wewe unaweza ukamwambia bwana, bado kwenye ile sekta ya kupata nanili bado. Kwa kama watu wanaokufa wanapita hapa hapa au inakuwaje eh? Sasa ndo nini hivi sasa? Siku zingine si bora mtu unakuwa unasema sasa, mtu unakuwa unaongea bwana, mimi nimeweka tego hapa, nimekutega. Mtu unajua kabisa unategeka au vipi? Sasa kuliko unakuwa una surprise watu hivi, mtu unakuja tena unaongea, mtu anachukulia serious, yani anaona kama wewe kweli unahitaji hicho kitu. Mimi hicho kitu nahitaji vipi? Mimi tangu lini nikasema nataka kuwa na mwanamke? Mimi mwenyewe naishi tu mwenyewe maisha yangu ya kubangaiza. Alafu tena sasa hivi nije tena kukaa na mwanamke. Kwa wanaokufa wakipita huko au hiyo hiyo umeiongea tu kwa juu juu. Eh? Au kama ndo hivyo ukiwa na mtu anaweza kawa hafi wala nini. Basi tuwe tu wapenzi kama inavyotakiwa basi. Yaani vitu ambavyo tungepeana tu taarifa kwamba kaka yangu umekuja kwa mara moja, mimi niko hapa nafanya mtego wangu, mimi hapa nafanya mambo yangu, mimi mwenyewe ningejua najifanya nini. Lakini tunakuja tunapeana majukumu na mashetani. Kweli mimi nafungishwa ndoa ya kishetani namna hii? Yaani ndoa inakuja tu ghafla ghafla inanijia hivi. Mimi naganda hapa hapa, sasa nitafanyaje sasa? Mimi sielewi njia ya kufa ipi, njia ya kuolewa ipi, njia ya kunanili.